Ndugu wanachama wa klabu ya Young Africans, nianze sasa kuwasilisha taarifa ya mapato na matumizi ya klabu yetu ya Young Africans, na nianze kwa kutambua itifaki kama ifuatavyo. Mwenyekiti wetu wa mkutano huu mkuu ambaye pia ndio rais wa klabu ya Young Africans, Engineer Hersi Said Ali, wajumbe wa kamati ya utendaji kwa ujumla kama tulivyohudhuria leo, mwenyekiti wetu wa baraza la wadhamini na mama yetu Mama Fatma Karume kwa niaba ya baraza zima la wadhamini, watendaji wa klabu ya Young Africans na wajumbe wote wa mkutano mkuu. Yanga oye! Oye! Sasa naanza rasmi. Kwa mwaka wa 2024/25 klabu yetu iliweza kuwa na makusanyo ya shilingi bilioni 25 milioni 697 119 laki moja kumi na tisa na 110. Mgawanyiko wa makusanyo hayo ni kama ifuatavyo. Udhamini na haki za matangazo ilikuwa ni shilingi bilioni 10 milioni 391 laki 335 na 340. Mapato ya milangoni ilikuwa ni shilingi bilioni 1 milioni 647 548 655. Wanachama tujipigie makofi kwenye eneo hili. Kwa msimu uliokwisha tumeweza kuichangia klabu yetu bilioni 1.6 kama mapato ya milangoni. Hongereni sana. Eneo jingine linalochangia mapato ya klabu yetu ni ada za wanachama ambazo rais wetu amekwisha tangulia kuzieleza, ilikuwa ni shilingi bilioni 1 milioni 119 laki 3 elfu 9 815. Hongereni kwa mara nyingine wanachama wetu. Kwa msimu huu uliomaliza tuliweza kupata zawadi zinazotokana na ushindi wa mataji mbalimbali, nazo zilikuwa bilioni 3 milioni 89 laki 967 na shilingi 600. Kwa kuwa bajeti yetu ilikuwa na nakisi ikilinganishwa na matumizi yaliyohitajika kuweza kupata mafanikio ya msimu uliokwisha, klabu iliweza kupata mapato mengine ambayo ilikuwa ni michango, misaada, lakini pamoja na mikopo kutoka kwa wahisani na wafadhili mbalimbali yenye thamani ya shilingi bilioni 9 milioni 448 laki 957 na shilingi 700. Kwa jumla ya mapato kwa klabu kama nilivyotangulia kuisema ni shilingi bilioni 25 milioni 697 laki 119 na shilingi 110. Matumizi kwa msimu wa 24/25 klabu yetu ilikuwa na jumla ya matumizi bilioni 25 milioni 389 laki 969 na shilingi 912. Matumizi haya ni mjumuisho kama ifuatavyo. Mishahara na marupurupu mengine ilikuwa ni shilingi bilioni 8 milioni 44 laki 583 na 496. Gharama za usajili bilioni 5 milioni 138 laki 874 722. Gharama za maandalizi ya mechi, usafiri, chakula na malazi ilikuwa ni shilingi bilioni 5 milioni 118 laki 762 488. Motisha kwa wachezaji na benchi la ufundi ilikuwa ni bilioni 2 milioni 780 laki 6 na elfu 6 na shilingi 500. Michango ya kisheria ambayo inajumuisha kodi, NSSF, PS, NSSF, WCF, PI kwa maana ya TRA, SDL ni shilingi bilioni 1 milioni 147 elfu 78 606. Gharama za uendeshaji za kiutawala bilioni 1 milioni 600 laki 799 Shilingi 29. Gharama za kambi milioni 567,416,450. Gharama za masoko zikijumuisha kutafuta wanachama wa klabu ya Young Africans ni shilingi milioni 295,160,430. Gharama zinazoendesha mikopo tuliyopata kutoka kwa baadhi ya benki ni shilingi milioni 696,688,194. Hii inatengeneza jumla ya matumizi bilioni 25 milioni 386,966 na shilingi 912. Kwa mahesabu hayo ambayo ni ya mapato na matumizi, klabu yetu imeweza kuwa na bakaa ya kifedha na sio faida, bakaa ya kifedha kwa msimu uliomalizika ya shilingi milioni 307,149,198. Mwenyekiti, naomba kuwasilisha hesabu za matumizi na mapato kwa msimu wa 24/25.
Asante.